Tukiendelea kupata update mbalimbali kutoka nchini Ukraine, katika vita inaendelea kati ya Ukraine dhidi ya Urusi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa kati ya wanajeshi 500 hadi 600 wa Urusi walijisalimisha kwa wanajeshi wa Ukraine siku ya Ijumaa. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema hayo siku ya Jumamosi mjini Kiev wakati akizungumza na wanahabari kuhusu hali ya kivita. Mapema Zelensky aliwaonya wanajeshi wa Urusi, sio rahisi kutawala vichwa na mawazo ya watu. Hatua yao ya kukalia mji ni kwa muda tu na wala sio maisha. Nina uhakika kwa hilo. Wanajeshi 1300 wa Ukraini wameuawa kufika hadi sasa. Rais Zelensky katika mkutano huo na wanahabari mjini Kiev anasema wanajeshi wapatao 1300 wa Ukraini wameuawa katika siku 17 za kwanza za uvamizi wa Urusi. Vyanzo vya habari vya kimagharibi vinakadiria kuwa kufikia sasa wanajeshi 6,000 wa Urusi pia wameuawa. Uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ukraine kusini mwa Kiev umepigwa kwa makombora na taifa la Urusi. Meya wa Vasylkiv amesema shambulio hilo liliharibu njia ya ndege na ghala la mafuta pamoja na kusababisha mlipuko katika chumba cha kuhifadhia risasi. Video iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha moshi mkubwa mweusi ukifuka kutoka kwenye uwanja wa ndege. Kwingineko nchini Ukraine ni mji wa kaskazini uliozingirwa na wa Chernihiv umeshuhudiwa mashambulizi makali ya makombora. Hakuna huduma ya maji na katika baadhi ya maeneo hakuna umeme. Bandari ya kusini ya Mykolaiv ambayo iko kati ya mji uliokaliwa na Urusi wa Kherson na mji wa tatu kwa ukubwa nchini Ukraine Odessa pia umeshuhudiwa mashambulizi zaidi. Hospitali ya saratani imepigwa na makombora ingawa ripoti ya awali zinaonyesha kuwa haijaharibiwa sana. Makadirio kutoka kwa maafisa wa ulinzi wa Uingereza ni kwamba vikosi vingi vya Urusi viko pembeni mwa mji mkuu. Wasiwasi kutoka kwa wakuu wa jeshi hilo ni kwamba wanajiandaa kufanya mashambulizi makubwa zaidi katika jiji hilo na watajaribu kuzingira pia kama inawezekana katika maeneo mengine kote nchini Ukraine. Haijawa wazi ikiwa vikosi vya Urusi bado vina uwezo wa kufanya hivyo. Hapo pamoja na miji mingine wanakutana na mpinzani mkali wanaopojaribu kuingia mjini Kiev. Huku wakazi wa mji wa Melitopol nchini Ukraine wamejitokeza kupinga madai ya kutekwa nyara kwa meya na majeshi ya Urusi. Maafisa wa Ukraine wamechapisha video wakisema inamwonyesha Ivan Fedorov akiwa amefumbwa macho siku ya Ijumaa. Katika ujumbe wake, Rais Volodymyr Zelensky uliwashtua Warusi kwa kutuma njia mpya ya ugaidi. Melitopol, jiji dogo lililo kusini magharibi mwa Ukraine, lilikuwa mojawapo ya miji ya kwanza inayoangushwa na Warusi. Hizo ni baadhi ya update ambazo zimetokea huku ikikadiriwa kuwa zaidi ya wanajeshi 500 mpaka 600 wa Ukraine wamejisalimisha kwa wanajeshi wa Ukraine. Mimi ni Telmando kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali zinazotokea nchini Urusi na Ukraine.